Tunapoona watawa wanaongezeka, tunamshukuru Mungu sisi watawa. Palipo na watawa, palipo na furaha, basi hiyo ndiyo kazi yetu, hilo ndilo lengo letu, kuinjilisha, kuleta furaha katika ulimwengu. Baba Mkuu ameongea vizuri sana, kazi yetu ni nini? Ni hiyo ambayo mimi siwezi tena kurudia, ni kujitakatifuza na kuwatakatifuza wengine. Basi sisi wamisionari wa Consolata, mapadre na masista na mabradha, tunayo furaha kubwa kuona wale walioanzishwa na wamisionari wa Consolata wanaendelea, na hadi leo tunapata wana wapya wa shirika hili la SHIMU. Ni shukrani kubwa kwa Mungu, ni shukrani kubwa kwa Allamano ambaye ni mtakatifu sasa, ambaye amewaleta wamisionari hapa Tanzania, na mwaka huu tulivyoshangilia kwa kishindo kikubwa kutangazwa mtakatifu, basi haya ni matunda yake. Hata hawa wanaoweka nadhiri za kwanza za daima na wengine kuingia hatua hizo za mwanzo, basi ni shukrani kwa Mungu tu na kwa hao waliotuanzisha. Tuendelee kuishi huu wito wetu, wito mtukufu wa kuwa watakatifu. Tumpende Mama Maria kama ninyi ambao mmechagua jina hili la Bikira Maria, moyo safi wa Bikira Maria, awe ndiye msaada wenu, kiongozi wenu, awasindikize katika kujitakatifuza huko. Basi tuwashangilie ninyi wanne, mdumu imara, mshikamane, msaidiane kila siku katika maisha haya ya kitawa. Maisha haya sio lele mama. Kweli ulimwengu ukituona sisi, ukiwaona ninyi, waweze kusema kweli duniani kuna raha. Duniani tunaweza kuishi kwa furaha na amani, na wakiwasikiliza ninyi mafundisho yenu hasa ya dini, waweze kumtukuza Mungu na kuishi imani ambayo tumepata kutoka wamisionari hawa. Basi leo hii tuwashangilie na tuwaombee, kwa sababu sio rahisi kuishi nadhiri hizo tatu walizoziweka: utii, kuwa watii kwa wakubwa, kuishi umaskini, yaani kuwa na vitu vyote lakini unajikuta vitu vyote ni vya jumuiya, ni vya shirika, sio vyako. Hata ukiwa na mali nyingi ujue hizo mali ni za shirika. Na useja. Basi kusema kwamba mi nimeamua kumpenda na kumtumikia Yesu tu, Yesu tu na watu wake. Basi tuwatakie kila jema, muweze kumtumikia Mungu siku zote, na tuwaombee sana, na tujiombee hata sisi, na hasa wale leo ndio walio wengi, na ninyi mmeona mifano. Basi Mungu awabariki mkafikie hatua hiyo ya kuweka nadhiri. Mungu atubariki. Baba Allamano atuombee, Bikira Maria moyo safi atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.